Nishukuru kwanza kwa kufanya utafiti ili kuweza kupata uhakika wa taarifa ambayo mnaipata. Kimsingi ni sahihi, ni kweli taarifa hiyo nimeitoa mwenyewe kutokana na mwenendo wa serikali ya awamu ya tano. Kwa mtazamo wangu na kwa ufahamu wangu na kwa rekodi za nyuma, nakumbuka nimekuwa mbunge ambaye kwa sehemu kubwa nilikuwa nikipigania sana masuala ya haki, masuala ya uwazi na uwajibikaji katika kuendesha serikali na nchi yetu kwa ujumla. Tumepiga kelele sana juu ya kushughulikia ubadhirifu, kubana matumizi, kuzuia matumizi yasiyokuwa ya lazima serikalini. Tumezungumza, ukipitia hotuba zangu wakati nikiwa kama waziri kivuli niliyekuwa nashughulikia wizara ya uchukuzi kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Mheshimiwa Spika, lakini ukijaribu kuangalia kwenye ripoti imetuonyesha kabisa kwamba tatizo kubwa ni utendaji usioridhisha. Tunahitaji kuwa na programu maalum kwa ajili ya mabadiliko ya tabia za watendaji serikalini ili kuhakikisha wanaweza wakatukawa na human resource capital ambayo inaweza ikasimamia na kuratibu mambo haya vizuri tofauti na ilivyo hivi sasa.
Sasa tunamuona rais wa serikali ya awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wasaidizi wake, bila kumsahau Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, wanafanya kazi ambayo kwa kweli kimsingi ili kuweza kuiangalia ina reflect yale mambo ambayo tulikuwa tunapigia kelele wapinzani kwa ujumla ambao tulikuwa tunajitambua na tunataka kuona nchi inaendelea. Nimeangalia kwamba mwenendo wa mwaka mzima inatosha sana kuweza kumpima mtu mwaka mzima, kuona kwamba huyu mtu ameanzaje, anakwendaje, amefika wapi, na unaona kwamba dira pengine kwamba dira yake anaelekea wapi. Naona kuna matumaini makubwa sana ya kuweza kuikwamua nchi hii. Sasa hii kazi pengine ninavyosema kwamba huyu mtu hawezi kufanya kazi peke yake, anahitaji kuweza kuungwa mkono, kutiwa moyo. Mimi leo kucross kutoka opposition na kuamua kuweza kwenda kwenye chama ambacho yupo Rais John Joseph Pombe Magufuli ni katika kuonesha kwamba kuna watu ambao tunamuunga mkono na tunamtakia kila laheri katika kuifanya kazi hiyo ili kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele.